Bwana Mbeya Tulia Marathon msimu wa saba, kama ambavyo unaona mambo yameendelea kufana, na leo kitakachofanyika hapa ni mbio fupi. Kesho ndio shughuli yenyewe, zile mita 42 21, shughuli yake itakuwa ni kesho, lakini leo jambo ambalo litafanyika hapa Mbeya ni kuhusiana na mbio fupi. Huyu mzee ambaye unamuona hapa jirani yangu ni mmoja kati ya watu wa muhimu sana kwenye mbio, kwenye hizi marathon. Kama ambavyo unatizama hii michoro ambayo iko hapa, yeye ndio anahusika kuweza kuichora kwa namna moja ama nyingine. Mimi nataka nimfahamu hii shughuli ambayo tunaiona hapa ya kuchora ikaianza mwaka gani? Mzee, nimefurahi kukutana na wewe. Watu pia watataka kufahamu wewe ni nani kabla hatujazungumza chochote.
Mimi kwanza kwa jina naitwa Abdalla Mbuli Nyingi, ndio jina langu. Mimi ndio naichora chora hii mistari kwenye viwanja mbalimbali hapa nchini, lakini mimi nafanya kuitwa.
Sawa, mzee Abdalla, umetuambia wewe ndio unachora hapa. Nataka nijue hii shughuli ya kuchora hii mistari umeanza mwaka gani?
Mimi nilianza sasa hivi ni miaka 50 na iliyo, yani kwa shughuli hizi miaka zaidi ya miaka 50.
Nini kilikuvutia mpaka ukajikuta hii inakuwa ni moja kati ya shughuli zako kubwa kabisa? Nini kilikuvutia kuanza kuchora hii mistari ya kukimbilia?
Kwanza mimi nilikuwa mtumishi wa wizara inayosimamia mambo ya michezo hapa nchini. Nilikaa pale Uwanja wa Taifa zaidi ya miaka 43. Kwa hiyo kwanza, pamoja na semina mbalimbali nilizochukua, mafunzo mbalimbali niliyochukua, na taaluma hii ninayo kwa kipindi kirefu sana. Ndio.
Na hapa Tanzania maeneo gani ambayo tayari umeshakwenda ukachora mistari kama hii umeitwa, umesema unaitwa, mikoa gani ambayo umeshawahi kufika pia kwa ajili ya shughuli hii?
Shughuli hii karibu nchi nzima nimezunguka. Arusha, Moshi, Tanga, Mwanza, Tabora, mpaka nje ya tuseme baharini kule Zanzibar, uwanja wa Amani, kote nimefanya shughuli hizi.
Nje ya nchi bado haijatokea fursa hiyo?
Nje ya nchi sijaitwa kwa sababu kuna wenzangu waliokuwa wamebobea na wao katika shughuli hizi.
Hebu tugusie kama umewahi kukutana na changamoto yoyote kwenye kazi yako hii ya kuchora mistari.
Changamoto zipo. Kwa mfano, wakati unapokuwa unachora hii mistari, unatakiwa baada ya kuchora basi uwanja ubakie vile vile, sio tena magari yaingie, yanatuharibia. Magari yanatuharibia kwa kweli.
Na unazingatia nini kwenye kuchora? Vipimo labda vitu kama hivyo vinatakiwa kuwa kwa ukubwa gani?
Kutoka mtu hadi mtu ni mita 1 na sentimita 22. Kutoka mtu hadi mtu 22.
Mita 1 na sentimita 22.
Ndio.
Sasa unajionaje tukio lenyewe la Mbeya Tulia Marathon 2024? Umeshakuwa mzoefu wa matukio haya. Nini ambacho unaweza kusema kuhusiana na hili tukio?
Mimi nasema tu kwamba hii mikoa mingine ya jirani hata yaliyokuwa mbali waje kwenye michezo hii. Kwanza ni maarufu sasa hivi, imetokea umaarufu na watu wako wengi na wanasherehekea vizuri, na wakimbiaji hata waliokuwa nje ya nchi. Karibuni sana Tulia Marathon.
Mzee Abdalla tulikuwa naye hapa, yeye ndo muhusika mkuu wa kuchora hii mistari ambayo unaiona ya kukimbilia hapa Mbeya. Pia yeye ameitwa kwa kazi hiyo. Unaweza kaona kazi inapendeza kiukweli, mistari imenyooka, iko vizuri kabisa kwa ajili ya tukio la leo, lakini pia tukio la siku ya kesho. Ametupa historia yake, kaanza miaka 50 iliyopita. Kwa unaweza ukapata picha ni mzoefu kwa namna gani kwenye hii kazi ambayo amekuwa akiifanya kwa muda mrefu. Sisi bado tuko Mbeya na bado tunaendelea kuzungumza na wadau ambao wako hapa kuweza kutujuza kila ambalo linaendelea hapa jijini Mbeya.
Jembe FM, pamoja sana.